Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania ambao walikuja uwanjani na wale ambao hawakuja uwanjani lakini walikuwa kwenye runinga zetu huko wakifuatilia matokeo kwa karibu. Ni jambo kubwa, limeonyesha mshikamano wetu na ni jambo ambalo tumekuwa tunalililia kila siku. Limeonekana juzi Watanzania walikuwa ni wamoja kabisa. Ukiangalia football atmosphere kwenye uwanja mkuu wa taifa ilikuwa ni ya aina yake. Ukiona kabisa kwamba kuna kipindi nilikuwa nasema da, sasa matokeo yakiwa sivyo tulivyoyatarajia leo itakuwaje? Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania na tunaamini kwamba tuanzie pale ambapo tuliishia, kwa maana ya kuongeza nguvu zaidi, tushirikiane zaidi ili tuweze kusapoti timu ya taifa na kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu, hilo ni jambo kubwa. Lakini vile vile baada ya shukrani hizi nitoe pole mwenzetu mmoja mpenzi wa mpira wa miguu kindakindaki ambaye alipoteza maisha kwenye mechi yetu. Sijui kama Haji na Kabombe mna taarifa kwenye mechi. Ni mtu ambaye ni shujaa, na naangalia baada ya press ya leo nimetoa maelekezo ofisini wanitafutie hiyo familia inapokaa, angalau kama TFF tutaenda angalau kujumuika na wenzetu kwenye kipindi hiki kigumu. Mtu ambaye ametangulia mbele za haki akiwa kwenye kulipigania taifa ni jambo kubwa sana, na sisi tuwape pole wanafamilia. Tunaamini tumepoteza shabiki mkubwa wa timu yetu ya taifa ya Tanzania na mpira wa miguu kwa ujumla. Lakini baada ya pole hizo niendelee na pongezi. Nimpongeze kwa dhati kabisa ndugu yangu hapa Haji Manara kwa kazi kubwa aliyoifanya chini ya kamati yake ya hamasa ambayo ni kamati ndogo ya kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Alifanya jambo kubwa akiwa na wasanii mbalimbali kuelekea kwenye mechi hii. Nilikuwa nafuatilia jinsi ambavyo alifanya promotion kubwa ya mechi. Kwa hiyo nimpongeze yeye binafsi, lakini niipongeze na kamati yake, na kikubwa kwa maana ya kamati kubwa ya Saidia Taifa Stars ishinde inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Makonda. Lakini vile vile nipongeze serikali kupitia wizara yenye dhamana ya michezo na mheshimiwa waziri mwenye dhamana mwenyewe Dr. Harrison Mwakyembe mbunge, kwa kazi kubwa ambayo tulifanya naye kwa karibu kuelekea mechi hii. Tulikuwa kila siku tunashauriana kwa karibu kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo nipongeze kwa dhati kabisa. Lakini vile vile nipongeze sio kwa maana ya mwisho kwa umuhimu, bali kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wanaifanya ndugu zetu wa kamati ndogo ya hamasa ya waandishi wa habari wa Tanzania. Hapa ninaye ndugu yangu Pasco Kabombe, mmefanya kazi kubwa sana, niwapongeze. Na kwa sababu nakumbuka kati tunazindua kampeni za mechi hizi za Chani, lakini vile vile na mechi ya World Cup dhidi ya Burundi kutafuta nafasi ya kufuzu, hamasa ambayo mlionyesha imeleta chachu, na naamini leo hii wakati tunaona watu wengi ambao wako hapa ni chachu ya kati siku ambayo tunazindua kwa mara ya pili kuendelea kuboost kampeni zetu hizi za umoja wa kitaifa ambazo tulizianza na kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde. Kwa hiyo niwashukuru kwa dhati, niwashukuru hata kwa safari yenu ya kule Burundi, kwa maana imeleta chagizo kwa kupata matokeo ya Burundi ambayo yamekuwa ni muhimu sana na ametuwezesha kufuzu kwa ajili ya hatua nyingine ya globe. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na naamini mtaendelea kulifanya kwa nguvu kubwa mkishirikiana na waandishi na vyombo vyote vya habari za michezo na vinginevyo ambavyo vimekuwa vinafanya kazi kubwa. Lakini niwashukuru waandishi wa habari wote, hata ambao sio wa habari za michezo, kwa kazi kubwa wakati wa mechi na baada ya mechi. Niliona vyombo vingi vya habari vilivyoripoti, kwa maana tumezoea zile kurasa za mbele ni kwa ajili ya siasa na mambo ya biashara, lakini ukiangalia magazeti yote baada ya mechi ya Burundi, kule mbele kulikuwa ni habari za timu ya taifa Tanzania, na unaweza ukaona hata sisi TFF tuliposti karibia magazeti yote yaliyotoa hizo habari kwenye Instagram account yetu kuonyesha ni jinsi gani tunathamini kile ambacho vyombo vya habari mnakifanya. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. Sasa baada ya matokeo haya ambayo kwa kweli kila mpenzi wa mpira wa miguu wa nchi hii amekuwa na furaha, kwa sababu ukiangalia baada ya mechi kwenye uwanja wa Taifa Nikiangalia video ambapo waziri wa michezo, rais wa TFF na wachezaji wakati wanafurahia, unaona na jinsi gani ambalo ni tukio ambalo kila mmoja alilipokea kuonyesha ni tukio kubwa kwa nchi. Watu wengi ambao hawafuatilii kwa karibu masuala ya mpira wanaweza wakawa wanabeza kuhusu timu ya Burundi, lakini kwa watu wanaofuatilia kwa karibu mpira, Burundi ni miongoni mwa timu ambazo kiwango chake ni kikubwa, na wakati wa mashindano ya AFCON tuliona kiwango cha Burundi kilivyokuwa kinatisha. Hata mimi wakati tumepangiwa na Burundi ni kati ya jambo ambalo nilikuwa naliwazia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na mwalimu wao kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa umoja walionao. Ni kazi kubwa na unaweza ukaona discipline ya timu ambavyo ipo sasa hivi, lakini vile vile kwa maana ya mwalimu unaweza ukaona maendeleo ya timu ambavyo inaanza kuboreka. Kwa hiyo ni jambo kubwa, naamini Mwenyezi Mungu awape nguvu vijana wetu ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, waendelee kuwa na afya njema na waendelee kucheza kwenye kiwango kikubwa kuliko hata cha juzi kwa ajili ya kupambania taifa lao. Baada ya kusema hayo sasa, mimi niseme baada ya mechi ya Burundi, sasa mechi ya Burundi imekwisha. Tunajipanga kwa mechi zijazo. Nilisema siku ile na narudia kusema kwamba tuna mashindano matatu yanayotukabili. Tuna shindano la Chani ambalo sasa hivi tumeshadumbukiza mguu kwenye fainali, na tukiqualify Chan itakuwa ni historia kwa nchi yetu, kwa taifa letu, na serikali ya awamu ya tano ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa imefuzu kwa ajili ya fainali za AFCON, na mwaka huo huo itakuwa imefuzu kwa ajili ya fainali za CHAN. Kwa hiyo ni kibarua ambacho kipo mbele yetu cha mashindano ya CHAN, na tuna mechi dhidi ya Sudani. Lakini vile vile tuna mashindano ya AFCON kwa ajili ya kuwania kufuzu kwa fainali za 2021, na tayari tunajua group letu ambalo tuna Tunisia, Libya pamoja na Equatorial Guinea. Ni group ambalo ukiliangalia unaweza kuona ni group gumu, lakini hakuna ambacho kinashindikana kama tulivyofanya juzi. Na mashindano hayo tutakuwa tuna mechi mwezi wa 11, mechi mbili. Tutaanza nyumbani na Equatorial Guinea na tutacheza away na Libya kwa mwaka huu. Lakini vile vile baada ya kufuzu hatua hii iliyopita ya raundi ya kwanza dhidi ya Burundi, tunaingia kwenye hatua ya group stage kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuwakilisha bara la Afrika kwenye World Cup 2022 kule Qatar. Magrupu yatapangwa muda sio mrefu, na tutakuwa tuna mechi moja mwezi March mwakani, tutakuwa tuna mechi nyingine mwezi June kwa maana hiyo 2021, lakini tutakuwa tuna mechi za mfululizo maana ya 2021. Tutakuwa tuna mechi za mfululizo kwa ajili ya kuwania nafasi ya kufuzu kwa 2022. Kwa unaweza kuona ni kwamba national team ina majukumu mengi ambayo tunapaswa kujipanga kwa maana ya nchi, TFF na wadau wake wote, ikiwemo mdau mkuu ambaye ni serikali, lakini na mdau mwenye mchezo wake kwa maana ya nyie waandishi wa habari. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tujipange. Kwa hiyo nikasema niwapeni habari kwamba sisi TFF tayari tuna mikakati mikubwa kwa ajili ya mashindano hayo, lakini mikakati yetu mara zote TFF hii ambayo inaongozwa na Wallace Karia imejipambanua kushirikisha wadau wa mpira wa miguu kwa umoja wetu, kwamba shughuli za uendeshaji wa mpira wa miguu tumekasimiwa na Watanzania, lakini ni shughuli zenu nyie wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu kwenye kila jambo letu tukawashirikisha kwa kiwango kikubwa, na ndio maana tuko hapa sasa. Ndugu yangu Haji na kamati yako Pasco na wenzio na waandishi wa habari, tuna mechi ya Sudani. Mechi ipo karibu. Tuna siku zisizopungua 8 kujiandaa na mechi ya Sudani. Sudani ya Khartoum. Kwa hiyo ni moja ya mechi ngumu, mechi kubwa ambazo tunaenda kucheza, ambazo matokeo ya nyumbani yakiwa mazuri, mimi huwa ni muumini wa kumaliza kazi nyumbani kuliko kungojea mzigo wa ugenini kama tulivyosubiri mechi na Kenya, tension inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kujipanga kumaliza mechi nyumbani, na ni kujipanga kwa maana ya maandalizi mazuri, ya maana ya timu, masuala ya kiutawala, wachezaji wenyewe na hamasa. Ni maandalizi ya kimpira, isitafilike vinginevyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu kwamba wakati leo tunawashukuru Watanzania walivyotusapoti mechi iliyopita, Na wakati na nyie mtapopata nafasi ya kuwashukuru, lakini mimi binafsi kwa niaba ya TFF na rais wa TFF ninawaomba sasa tuanze promotion kubwa, ikiwezekana iwe kubwa kuliko promotion zozote tulizo promote mechi zetu huko nyuma, ili Watanzania kusiwe na pengo pale uwanja wa Taifa wakati tunacheza mechi na Sudan. Hilo ni jambo kubwa. Huko nyuma tumezoea kwamba tunangoja siku mbili tatu tunaanza kufanya promotion ya mechi. Ni muhimu sasa tuanze utamaduni mpya kwamba tuwe tunapata muda mrefu wa kupromote mechi zetu ili awareness ya Watanzania kuhusu mechi iwe ni kubwa, ili tuweze kupata watu wengi kadri iwezekanavyo kwenye mechi zetu. Kwa hiyo naamini baada ya hapa tutakuja na mkakati wa pamoja kwa maana ya kauli mbiu ya mechi, si ndivyo? Lazima tuwe tuna slogan ya kuelekea kwenye mechi na sisi tuizindue rasmi na kwa pamoja ndio iwe kauli mbiu yetu ya kuelekea mechi hiyo, kuliko na kuwa na slogan tofauti tofauti kwenye mechi zetu, jambo ambalo linakuwa sio zuri na ndio umoja wa kitaifa unakuwa uko hapa. Kwa hiyo nimalizie sasa, kwa sababu leo sijataka kuongea sana, nimewaambia Haji leo ni siku yake na Pasco ni siku yake. Nimalizie kwa kuwashukuru sana sana ndugu zangu waandishi wa habari, mmekuwa mnaunga mkono utawala wa TFF chini ya ndugu Wallace Karia mara zote, na mmekuwa mnatusaidia sana kufikisha salamu zetu na mambo yetu kwa jamii. Kwa hilo ni jambo kubwa. Naamini kuna changamoto mbalimbali zinazohusiana na waandishi wa habari. Kadri tutakapokuwa tunapata nafasi, tutakaa na waandishi wa habari tuweze kutatua changamoto zetu sisi kwa pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja, tupasi kugombania fito. Hilo ni jambo muhimu sana. Ushindi wa timu zetu za taifa maana yake ni ushindi wa nchi, sio ushindi wa mtu mmoja mmoja. Hauwezi ukawa ushindi wa Karia, ukawa wa Kidao, ukawa Manara, ukawa wa Pasco hapa, ukawa wa mwandishi yoyote wa habari. Ni ushindi wetu kama nchi. Hilo ni jambo muhimu sana. Mungu ibariki Tanzania. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya mambo makubwa sana. Asanteni sana.